Kwa jina naitwa Mchungaji Yona Kosa Mwambeta, ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Magharibi, kiserikali ni Ileje, ndani ya kanisa la Moravian Tanzania jimbo la Kusini. Leo nimejitokeza mbele ya jamii ya Watanzania, lakini maalum pia kwa ajili ya Ileje kuhamasisha kwamba ndani ya siku tatu zilizobaki, naomba Watanzania wengi wakiwemo wakazi wa Ileje wajitokeze, wale ambao bado hawajajiandikisha wajitokeze kujiandikisha tangia tarehe 11 mwezi huu wa 10 mpaka tarehe 20, zoezi ya uandikishaji linaendelea. Naomba Watanzania na wakazi wa Ileje kwa ujumla tujitokeze tukajiandikishe. Lengo la ujumbe ni kuhamasisha, lakini pia kuzungumza mambo kama matatu ambayo yanawashikilia Watanzania wengi. Watanzania tuna kawaida ya kujitokeza dakika za mwisho sana kwenda kujiandikisha. Tunawaomba wale ambao bado hawajajiandikisha wajitokeze, lakini wako ambao wamejisahau, wanaweza kuwa wamejisahau, wanahitaji kukumbushwa. Tunawakumbusha. Kusahau ni jambo la kibinadamu, lakini hebu unakumbushwa kama hujajiandikisha ujitokeze kwenda kujiandikisha. Lakini si kujiandikisha tu, pia pamoja na kushiriki kupiga kura ni haki yako ya msingi. Lakini umuhimu mwingine ni kwamba ni vizuri Watanzania tukaelewa kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa ni nafasi pekee au ni fursa muhimu sana ambayo kikatiba mamlaka yameachiwa kwa wananchi. Wakati mwingine tumependa tungeshiriki maamuzi makubwa kuamua katika nchi yetu, lakini tunajisahau kwamba tayari kikatiba tumepewa, tunatakiwa tushiriki toka huku kwenye serikali za mitaa. Niwaombe kwamba kura yako na kushiriki kwako kupiga kura, lakini pia na kushiriki kwako kugombea ni muhimu sana, kwa sababu kutatufanya tusogee. Lakini kuna watu ambao hupuuzia tu, wenyewe wanapuuzia uchaguzi. Sikiliza, kupuuzia uchaguzi ni sawa na kupanda kwenye mtumbwi ndani ya maji alafu ukaanza kuutoboa mwenyewe, ukajisahau kwamba ukijaa maji na wewe mwenyewe utazama. Ni sawa na kupuuzia kutokushiriki kwenye uchaguzi. Watu wengine wanajaa malalamiko kwamba unaona viongozi hawawezi, lakini unakuta hata uchaguzi hakushiriki. Hata mbele ya Mungu si nzuri, kwa sababu Biblia inatuambia kitabu cha Warumi sura ya 13 mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inatueleza kabisa kwamba hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na mamlaka tunazoziona duniani zimeamuliwa na Mungu. Mungu aliyetuumba kwa sura yake na kwa mfano wake anataka tuishi vizuri, ametuwekea na serikali kabisa iwepo ya kutusaidia ili kutuongoza. Na serikali inatokana na sisi wenyewe na waumini wetu na Wakristo wetu na wa madhehebu yetu na wa dini zetu, kutoka dini za Kiislamu, kutoka dini za Kikristo, kutoka dini mbalimbali. Mungu ameruhusu watoke huko huko ndani watakaotuelewa mapungufu yetu, lakini wanaoelewa tunakwama wapi watusaidie. Hivyo wito wangu, rai yangu kwa wananchi wa Tanzania na wakazi wa Ileje kwa ujumla, tujitokeze tuchague wa viongozi waadilifu, waaminifu, wanaojituma, wanaosubutu kubeba mizigo mikubwa kwa ajili ya wenzao.